Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Mtazamaji wa Online TV, tunaendelea na vipindi vyetu vya kumwangalia wanawake wema waliopita kabla yetu. Wiki iliyopita tulimwangalia Mama Nusayba na leo hii tunamalizia kisa chake, sababu kisa chake ni kizuri na chenye mazingatio makubwa. Mama Nusayba katika vita hivi vya Uhud alikaa mahala akamsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia mtoto wake Nusayba, funga jeraha lako. Manake alimuona mtoto wa Nusayba damu zinamtiririka, akamwambia lifunge jeraha lako. Nusayba aliposikia alikimbia haraka mpaka kwa mtoto wake, akamfunga yale majeraha, akamfunga vizuri. Baada ya hapo akamwambia nyanyuka, kaendelee kupambana na makafiri, maadui wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule mtoto baada ya kupata maneno makali kutoka kwa mama yake au maneno ambayo yenye faraja, alinyanyuka na akaendelea kwenda kupigana. Hapa mafunzo tunayoyapata, kwanza mama huyu hakudekesha watoto hata kidogo. Yaani ingekuwa ni zama zetu sisi tungejipa faraja kwamba alhamdulillah umeshapata na jeraha, tayari una alama mbele ya Mwenyezi Mungu, wewe kakae kule pembeni upumzike. Lakini baada ya kumfunga, alimfunga mwenyewe jeraha kubwa, damu zinamwagika. Baada ya kumaliza kumfunga, mwambia nyanyuka, nenda kapambane, hamna kukaa chini. Ile maneno Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyasikia, yalimfurahisha sana, akazidi kumwombea dua. Yule kijana akainuka kwenda kuendelea na mapambano. Mambo yaliendelea, Nusayba akaendelea kuzunguka huku na kule katika kumlinda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mara Nusayba akamuona adui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo adui ananyemelea tena kwenda kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nusayba alimvamia na kumpiga kisigino chake, na alimpiga baada ya yale maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia Nusayba, unamwona yule anayekuja ndiye aliyemjeruhi mtoto wako vibaya. Basi pale pale Nusayba ghadhabu zikazidi, akaenda akamvamia, akampiga paka katika kisigino, yule bwana akadondoka chini. Akamwita mwanawe pamoja na maswahaba, wakampiga mpaka wakamuua bwana yule. Nusayba alikuwa ni mwanamke jasiri sana, sababu ukiangalia vitani, madamu, watu wanapokufa, na hii jinsia yake ni ya kike, lakini hakujali jinsia yake, hakuangalia chochote, alikuwa frontline katika mapambano, yani mstari wa mbele katika kupambana, na hasa akiwa na imani kwamba mtu akifa vitani katika jihadi, basi moja kwa moja amepata tiketi ya kuingia Firdausil A'la, na hasa ukiwa wewe umepambana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Basi Nusayba akaendelea na vita vile mpaka mwisho wa vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazidi kumwombea dua. Katika vita vingine ambavyo vinaitwa vita vya Hamama, kulikuwa na bwana mmoja, huyu alikuwa anaitwa Musallamat al-Kadhabi. Bwana huyu alijiita na yeye ni mtume. Yaani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yupo anaendelea na kazi yake ya dawa, akatokea bwana mmoja anaitwa Musallamat al-Kadhab. Huyu bwana yeye alitengeneza ngome madhubuti, kwa maana alikuwa na ngome yake na watu wake mbalimbali na kijeshi chake fulani, akitangaza na yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Basi yale mambo yalivyoendelea, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliandaa jeshi kwenda kupigana na huyu Musallamat al-Kadhab. Katika vita hii ilikuwa ikiitwa vita vya Hamama, Nusayba naye alishiriki moja kwa moja. Na wakati anaingia pale vitani, aliweka nadhiri kwamba mimi sitamwangalia mwanajeshi mwingine yoyote, nitadili na huyu Musallamat al-Kadhabi, huyu mtume wa uongo. Kwa nini anatangaza utume wakati huyu ndio mtume wa mwisho? Tunaamini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wa mwisho. Yeye huyu leo anatangaza utume, mimi sitoangalia mtu mwingine zaidi ya huyu. Na akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo hii mimi nitakuwa katika mapambano, wala sitakuwa mgawaji maji wala dawa. Leo mimi nitaingia katika mapambano moja kwa moja. Nusayba aliingia katika mapambano, macho yake yote akimvizia huyu bwana. Yaani saa zote yeye anazunguka, Lakini shida yake kumuua nani? Musailamatul Kadhab. Walishirikiana na masahaba pamoja na mwanaye Abdullahi, wakaendelea kumvizia mpaka walipomwangusha chini kwa kumuua. Kipindi hicho cha mapambano yalikuwa ni makali. Huyo Nusayba alikata mikono yake yote miwili, alikatwa akabakia na vipande vya mikono, yani mikono yake ilikatwa mpaka hapa, ikawa imedondoka chini, lakini aliendelea na mapambano hivyo hivyo mpaka walihakikisha Musailamatul Kadhab amedondoka chini na kuuawa. Hakika Nusayba alikuwa ni mama mpambanaji sana. Mwenyezi Mungu amlipe, na Allah ahadi yake anaolipa wote wenye kutenda mambo ya kheri. Ziangalia aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal muslimina wal muslimat, hakika wale ambao walioslimu kidhati kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, walioslimu wanaume na wanawake, wal mu'minina wal mu'minati, na walioamini wanaume na wanawake, wal qanitina wal qanitati, na wenye kutii wanaume na wenye kutii wanawake, wasadiqina wasadiqati, na ambao ni wenye kuthibitisha, ni wakweli wanaume na ni wakweli wanawake. Yani wao ukweli kwao ni jambo la faradhi, wakiwa ni wanaume wakiwa ni wanawake. Waswabirina waswabirati, na wale ambao wenye kusubiri wanaume na wenye kusubiri wanawake. Walkhashina walkhashiati, na wale ambao wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, wenye hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanaume na wanawake. Walmutasaddiqina walmutasaddiqati, na ambao ni wa kweli katika dini hii, wanaume na wanawake. Wasaimina wasaimati, na wenye kufunga wanaume na wenye kufunga wanawake, yani faradhi pamoja na suna mbalimbali. Walhafidhina furujahum, na wenye kujihifadhi tupu zao wanaume. Walhafidhati, na wenye kuhifadhi tupu zao wanawake. Wadhakirina Allaha kathira, na wenye kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, ndimi zao kila mara zinamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, zinamdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wadhakirati, na wanawake wenye kumdhukuru Mwenyezi Mungu, wenye kumtaja Mwenyezi Mungu. A'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima, Allah amewaandalia msamaha na ujira mzito kabisa siku ya Kiyama. Hii ni kuonyesha kwamba mwanamke pia akifanya jitihada katika dini, basi jitihada hizo Mwenyezi Mungu hazifumbii macho, atazilipa hatua kwa hatua, moja baada ya nyingine. Wewe zile jitihada zako zote, usijiangalie jinsi yako, jione mwanamke ukajidhalilisha, ukajiona huwezi. Hapana, Nusayba anatuonyesha kwamba yote yanawezekana, ili mradi ufanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nusayba aliishi kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka Mtume alipokufa, akakaa katika utawala wa Abubakar Siddiqi, ilhali ana vikono vyake vile ambavyo vimeshakatwa, lakini masahaba walimjua na walimthamini sana, walijua namna gani alipofanya jitihada katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kipindi cha Abubakar kuisha au Abubakar kufariki, akawepo katika utawala wa Umar bin al-Khattab. Kipindi hicho ndipo Mama Nusayba alipokuja kufa na kuaga dunia, lakini bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kumlipa yaliokuwa mazuri kwa mambo makubwa aliyofanya katika dini yetu. Ndugu zangu, tuige mfano wa Mama Nusayba, alifanya makubwa, hakufanya peke yake, aliwaingiza na watoto wake na mume wake katika kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kina mama, na sisi tusifanye peke yetu, na watoto wetu tuwashirikishe, tena tangia wakiwa wadogo, kuonyesha mambo yanavyotakiwa kufanywa, zile jitihada zinafanywaje, waanze kuingia. Kama unaenda mahala nenda naye, kama ni mtoto wa kiume, baba nenda na mtoto wako msikitini, aanze kujifunza mwenendo mzuri wa Kiislamu. Na kama ni mama, unaenda katika jitihada zako mbalimbali za dini au unayafanya, rithisha na watoto wako, naonyesha umuhimu watoto hao kuyafanya, kwa sababu tayari Nusayba anaonyesha njia. Aliingia na watoto wake wote, na kuna mtoto wake mmoja aliuawa katika vita fulani anaitwa Habibu, lakini alibakia na Abdullahi, yeye bado alipambana naye mpaka mwisho. Yaani katika vita vya Uhud aliingia na watoto wake wawili, Lakini kuna mwanaye ambaye alishafariki katika vita vingine. Mama Nusayba tunamkumbuka sana. Kina mama, tusirisi majina na vitendo tuviingize katika masiku yetu yote tunayozunguka nayo katika dunia. Muda wetu wa dunia umekwisha, umebakia ni mchache sana. Kila mmoja ajiandalie mazuri ya kwenda nao mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama utafanya makubwa kama ya Nusayba, lakini iga yaliyokuwa mazuri, iga yaliyokuwa mazuri, iga yaliyokuwa mema, ili na wewe upate hakiba ya kuondoka nayo katika hii dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na sisi tuwaige wanawake hawa wema na mazuri tuyafanye kwa ajili ya kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atuondoshe ria, tuondoshe hasadi, tuondoshe chuki, tufanye kwa ikhlasi kwa ajili ya kupata ridhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kina mama, kila mmoja afanye jitihada. Kwa kweli bila jitihada tutaondoka watupu. Wenzetu walifanya makubwa kama haya, wametabiriwa pepo. Sisi bila kuyafanya tutaondoka na nini? Swala sawa tunaswali, lakini swala peke yake au kufunga peke yake, lazima kuna mingine ya jitihada tuyafanye magumu zaidi, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angalie zile jitihada zetu. Tunatuambia manijitahada wajada, anajitahidi katika lolote lile atalipata. Ikiwa anajitahidi katika khairi, Mwenyezi Mungu atamsaidishia, na kama anajitahidi katika shari, hiyo shari yake ataikuta. Kwa sisi tujitahidi kuingia katika khairi. Wapo waliofanya makubwa wengi, lakini Nusayba ametuonyesha njia kubwa kwa mazuri aliyofanya, tena ameyafanya mbele ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mtume akayaridhia. Kuna siku alipomwambia Nusayba, nimeshakuombea dua. Nusayba akasema, nimefurahi sana, lakini nakuomba umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anifanye mimi ni rafiki yako peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea hilo, kwa maana Nusayba atakuwa ni rafiki wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika pepo za juu. Kwa yale aliyofanya Mwenyezi Mungu alimridhia. Na sisi tufanyeni mambo bado yako mengi. Watu wengi hawana elimu, tukawaelimishe. Watu wengi hawajui hata kutia udhu, ule udhu wake mtu haujui. Basi tuwafuate kwa waliko, kwa sababu wao hawajajua thamani ya dini. Wewe ambaye kidogo umeanza kuijua thamani ya dini, tutoke tuwafate mavijijini, tuwafate majumbani kwao, tuwafate sehemu mbalimbali, yani tuonyeshe jitihada angalau Mwenyezi Mungu azione, japo ni ndogo, lakini zionekane. Tunaangalia Nabii Ibrahim alivyoingizwa katika ule moto. Alikuja ndege mdogo sana, akawa anachota maji kwenye mbawa zake, anakung'uta katika ule moto. Watu wanamwambia, sasa maji hayo kweli yatazima moto? Akasema hapana, japo haukuzima, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ashuhudie nimefanya jitihada ya kutoka kumwokoa Nabii Ibrahim ndani ya moto. Kwa hiyo ile jitihada yake ya kudondosha ile matone ya maji, anasema hii Mwenyezi Mungu ataiangalia sana, sababu Mwenyezi Mungu hapotezi hata kama ni mithqala dhara, ni chembe ndogo, hawezi kukupotezea. Na mimi hii jitihada yangu ya kumwaga maji hapa, Mwenyezi Mungu anaishuhudia. Kwa na sisi tufanye jitihada kama ndege ameweza kufanya jitihada ya kudondosha matone ya maji katika moto mkubwa aliokuwa amewekewa Nabii Ibrahim, na sisi tufanye jitihada. Kina mama, wako wanawake wengi ambao hawajui chochote. Hawajui chochote, kwa maana mtu hata namna ya kujitoharisha akiwa amekutana na mumewe hajui. Hajui namna ya kutia udhu, hajui namna atakavyomwandaa binti yake atakapokuwa amevunja ungo. Hayo yote ni jukumu letu, twendeni sehemu mbalimbali tukafanye jitihada hizi, Mwenyezi Mungu aone jitihada zetu. Na wale ambao wana uwezo, narudia kusema tena, watoe uwezo wao au watoe rasilimali hizo. Ambao hawana uwezo lakini wanaona wasa, wakafanye kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu tukishirikiana, mwenye mali, mwenye elimu na mwenye wasa, hawa watu watatu tukishirikiana, inshallah gurudumu la Uislamu litazidi kusogea mbele. Mwenye mali yake atoe mali, mwenye elimu tuwatafute wenye elimu tuambatane nao, na wenye wasa tutoke kwa ajili ya kuwafuata wenzetu. Tusipowafuata wao hawajui wala hawaoni shida kuendelea kuishi hivyo hivyo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu hamuadhibu yoyote hatta nab'atha rasula, mpaka ujumbe umfikie. Sasa tukawafikishie ujumbe wenzetu mbalimbali, waweze kumtambua Mwenyezi Mungu, waweze kuingia katika ibada, ili na wao wanusuruke na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Natoa wito kwa wadau wote mbalimbali watuone, tuweze kushirikiana kuendeleza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sababu dini hii inafuatana na mali Pamoja na nafsi. Sasa zote mbili zitoke ili dini ya Mwenyezi Mungu iendelee. Hakuna wa kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu isipokuwa ni sisi. Na Mwenyezi Mungu ameahidi, anasema kama nyinyi hamtoishughulikia dini hii, mkaiacha ikafa, mkaiacha ikagaragara, ikadhalilika, atatuondoa sote, halafu ataleta wengine ambao sasa wana ari kubwa kuja kuisimamia dini ya Mwenyezi Mungu. Lakini kumbukeni kwamba tukiondolewa tutakuwa tumekasirikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa tumekasirikiwa tunarejea wapi? Tutarejea kwa Allah, na tukirejea sehemu zake alizoziandaa ni mbili tu, ima mtu akuingize peponi kwa jitihada na yale uliyoyafuata ya kheri, au akuingiza katika moto ambao adhabu hiyo hakuna anayeweza kuivumilia. Mungu atunusuru na adhabu zake. Lakini sisi tufanyeni jitihada tukiiga nyendo za hawa wakina mama wema walioisimamisha dini ya Mwenyezi Mungu mbele ya macho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nusayba, Mwenyezi Mungu akulinde huko uliko, azidi kukupa kheri zako, na sisi inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tufate nyayo zenu nyinyi wanawake wema. Ndugu zangu watazamaji, mpaka hapa tutafika mwisho wa kipindi, mpaka juma lijalo inshallah biidhnillahi. Lakini tunawaomba muyasikilize na kuyafuata, sababu itakuwa haina maana kuyasikiliza alafu tukayaache hivi hivi. Tuyasikilize, tuyaingize katika utendaji. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.